Na wachungaji wote waliomleta wakubwa, yani wazee, mimi sio mimi ni mtoto sana.
Eh.
Si, yani kwanza mimi alikuwa sihesabiki kwenye uchungaji.
Sawa.
Wanaangalia tu na mimi nashangaa.
Aha.
Anapofika usiku watu wanaanguka sana hapa, anaomba, anaongea kitu.
Eh.
Anaonyeshwa kitu hapa.
Mhm.
Akasema kanisa hili mchungaji umejenga hapa sio sehemu, hapo umejenga gamboshi.
Mhm.
Hili kanisa unatakiwa ulibomoe.
Mm.
Yesu ameniambia jenga jingine ili umejengea hapa kuna gamboshi, huwezi kuwa na kanisa hapa.
Sawa.
Nikamwambia hivi, kwa hiyo Yesu na gamboshi nani mkubwa?
Sawa.
Akasema wewe ukimpishia Yesu mimi nakuacha.
Sawa.
Nikasema sibomoi.
Mhm.
Wakaniacha. Waliponiacha wakatoka, kaisha mkutano huo.
Eh. Sawa. Sawa. Lakini ulitimia zile siku zote?
Wakanipigia
Ulitimia siku zote? Mkutano? Eh.
Mkutano ulitimia
Ulimaliza siku zote zile?
zote.
Sawa.
Mkutano uliisha kabisa vizuri.
Sawa.
Ila katika ndani ya ule mkutano waliniambia yule nabii, maana alikuwa si nabii anaonyeshwa, kanisa hili nimelijengea sehemu ya gamboshi, natakiwa nalibomoe hapa, nijenge sehemu nyingine.
Sawa. Eh. Eh.
Mimi nikamrudishia nikasema hivi, sasa Yesu na gamboshi nani mkubwa?
Sawa.
Wakasema kama unambishia Yesu sisi tutakuacha.
Sawa.
Na kweli walinyamaza kimya.
Mhm.
Waliponyamaza mkutano tukaumaliza vizuri ukaendelea.
Ndio.
Walipotoka akanipigia simu tena.
Ah.
Lakini kitu cha kushangaza wale waumini wangu, washirika wangu hapa, wale ambao wanawake walikuwa anawapunja wawili wawili, mke na mume, anawaombea anawaombea, lakini alipotoka tu zikaanza kuvunjika zote ndoa hizo.
Mm. Alizowaombea.
Na mimi mke wangu sasa akaondokea hapo hapo.
Sawa.
Yule ambaye sasa nilimpata ndani ya hiyo kanisa.
Aliyepitia dirishani.
Ehe.
Eh.
Sasa alipotoka yule nabii, mke wangu hakuchelewa sana akajifungua.
Sawa.
Wakati mtoto bado mtoto tu mdogo tu.
Ndio.
Walipotoka sasa wale watu, na walipotoka yule nabii alinipigia simu akasema niko Mwanza kwa sasa.
Eh.
Ulifikiriaje lile jambo nililokuambia mtumishi wa Mungu?
Eh.
Nikasema mimi siwezi nikabomoa. Akaniambia labda sio mimi, hilo kanisa halitakaa.
Sawa. Mhm.
Nikamwambia halitakaaje? Kama unashinda kumtii Yesu, hilo kanisa linaisha lolote sasa hivi.
Sawa.
Na kweli wale ambao walikuwepo hapa wanawake waliachana na wanawake.
Mhm.
Mimi aliposema yale maneno nikasema nifunge.
Mm.
Nilipofunga, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa sifungi siku nyingi sana.
Mm. Sawa.
Nilidhamiria nifunge siku 3 bila kula chochote.
Sawa. Sawa.
Nilimaliza 2 tu, kakosa nguvu, nikasema hii ya pili imetosha.
Sawa.
Nifungue tu hapa.
Aha.
Nilipofungua usiku huo, mke wangu akaja kuniaga anasema aondoke.
Eh.
Na washirika sasa wakaanza kupungua mmoja baada ya mwingine.
Ndio.
Mke wangu nikamkataza.
Mhm.
Mtumishi nikamkataza usiondoke, usiondoke.
Kwamba asiondoke. Sawa.
Aliposema naondoka, sababu nikaikosa. Akasema tu niondoka tu nitarudi.
Mm.
Nikasema niongeze tena siku ya kuomba tena. Nilipofunga nikasema niunganishe tena siku 2 zingine.
Eh.
Nilipounganisha sikuzimaliza. Usiku nikaona nimelala na nyoka.
Usiku.
Nyoka nimelikumbatia kabisa hivi kama mwanamke. Sasa lile joka linataka kunikimbia.
Eh.
Nimelibana tu lina kichwa hivi.
Eh.
Nikaamka, akaja tena kabla sijaamka nilikuwa nalala humu kanisani. Ananikuta, ananifuata sasa yule mke.
Mm.
Ananiambia mimi naondoka.
Mhm.
Sasa nikaikumbuka ile ndoto. Wakati huyo kijana ambaye alikuwa ananitafasiria ndoto sasa ameshaanguka naye kiroho, ameshaacha na Mungu, amesema kwamba mimi hata kuomba sasa hivi siombi tena.
Mm. Sawa.
Sawa?
Mm.
Akasema sitaki mambo ya Mungu.
Sawa.
Kwa hiyo kipindi hicho sina mtu wa kunitafasiria ndoto.
Sawa.
Mimi tu nikaielewa kwa sababu na mimi nimeshaokoka muda mrefu kwamba nyoka ni shetani.
Eh, eh. Sawa.
Sasa inawezekana huyu mwanamke namwaga namkataza kuna kitu nimruhusu.
Sawa.
Nilipomruhusu mtumishi alichukua kila kitu.
Kila kitu.
Kila kitu, wakati alisema anaenda tu anarudi.
Sawa.
Na alipotea mpaka leo sijamuona.
Aha.
Hata simu simuoni.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Sasa nikaishua kabisa. Alafu alipotoka tu mwanamke na washirika wote hamna hata huyu.
Moja.
Hiyo 80 hakuna, nikabaki mimi na watoto wangu watatu basi. Peke yangu.
Washirika wote wakaondoka.
Wote.
Eh.
Walipoisha washirika na mali hakuna.
Eh.
Zilikuwa kama zile niliuza maeneo nikapata kama milioni 30.
Aha.
Sina.
Ndio.
Nikabaki kama na kondoo tu, yani kondoo kama 30 na kitu.
Sawa.
Kondoo 30 na kitu nikabaki nao.
Sawa.
Sasa hapo ndo sasa nikashangaa.
Mm.
Nilipokuwa nimeshangaa sasa alipotoka yule mwanamke nikasema kwamba hizo kondoo niuze nifanyaje?
Mm.
Nioe mwanamke ili nianze huduma tena.
Mhm.
Sasa nimechanganyikiwa sasa hapo. Kwa sababu mwanamke nimemtafuta, nilipomtafuta nikasema kwamba hatarudi tena hapa.
Ndio. Sawa.
Maana yule mwanamke sikumpata, nikampata tu baba yake.
Sawa.
Baba yake akasema hatarudi tena hapa.
Hapo. Mm.
Nikachanganyikiwa, kanisa limeisha.
Mm.
Kanisa limeisha na mwanamke hayupo.
Mhm.
Ikabidi sasa mtumishi wa Mungu nitafute binti mwingine.
Ndio. Sawa.
Sawa? Nilipotafuta yule binti mwingine, nikauza zile kondoo.
Ndio.
Nikatoa mahali kama ng'ombe 8.
Sawa.
Nikamchukua yule binti. Nilipomchukua binti haikuisha wiki, nikamkuta amechanjwa chale mwili mzima, wakati nilimkataza.
Mm. Baada ya wiki tu.
Wiki haikuisha hata wiki.
Eh.
Siku sasa, wakati sasa wa kulala usiku, alipovua sasa nguo. Sasa wakati wa kumpapaza hivi nikasema, nikawa nakutana na vitu vinanifaruza. Nilipomulika hivi mwili wote chale.
Aha.
Nilichanganyikiwa tena hapo.
Ndio.
Akasema sasa wewe nikukataza kufanya mambo ya dawa kwa waganga.
Kwa waganga. Mm.
Akasema wachawi watanisumbua.
Mm.
Hii ni kinga tu. Sasa sinikukataza.
Sawa. Mm.
Tukabishana hapo, akanyamaza kimya.
Akanyamaza kimya.
Akanyamaza kimya.
Mm.
Hapo sasa nikakosa nguvu. Ikabidi sasa nianze kuingia kwenye mfungo tena.
Sawa. Ndio.
Ikabidi sasa yule binti ndo niingie kwenye shida hiyo, kwa sababu alienda kwa waganga hao.
Sawa.
Nikabidi nimuombee rehema.
Mm.
Nilipomwombea rehema nikajisikia tu sina amani.
Sawa.
Nimetoa yale mahari nikasikia sina raha.
Mhm.
Nikawa najisikia kufa.
Sawa.
Najisikia kufa.
Mhm.
Na sasa nilipokuwa nimejisikia hiyo hali, nikaingiwa wazo nimtafute nabii fulani.
Mm. Ndio. Sawa.
Sawa?
Ndio.
Japokuwa hapo kuna sehemu nimeruka kidogo, ambapo nilipotoka kwa yule nabii Aston, nilienda tena Arusha kwa mchungaji mmoja tena.
Sawa.
Nilipofika pale Arusha ni mwingine tena, mwingine tu.
Ni mwingine. Sawa. Kote unaenda kutafuta msaada.
Msaada tu.
Sawa.
Na yule mchungaji nikamweleza shida zangu.
Mm.
Kaniombea, sasa hivi unaenda kushinda kila kitu.
Mhm.
Nikakaa Arusha wiki, mwezi.
Eh.
Nimefunga. Wakati niko naye sasa yule mwanamke, wakati bado hajatoka huyu.
Mm.
Yule mchungaji tukakaa naye vizuri tu.
Mm.
Nilipokuwa kwa yule mchungaji sasa Arusha yule mwingine, ninapoomba, niliomba mwezi nikafunga.
Mwezi mzima.
Niko kwake, sirudi nyumbani.
Sawa.
Lakini ninapolala usiku namuona mke wake anakuja amevaa kichawi anaingia kanisani.
Mm. Mke wake.
Mke wake kabisa.
Sawa.
Sasa akapatikana wadada fulani wawili.
Mhm.
Kwa sababu nilikuwa nalala kanisani, wakaja kunichukua. Kaniambia sasa, ndugu mpendwa, kuna msukumo tumejisikia tuende kukuhifadhi nyumbani kwetu.
Kuna?
Kuna msukumo tumejisikia tukuchukue tukakuhifadhi nyumbani kwetu.
Ni katika mwili hiyo.
Katika mwili.
Katika viungo, damu na nyama, sawa.
Maana mimi nilikuwa nalala kanisani kama hapa.
Sawa.
Wakapatikana washirika.
Eh.
Maana si nikaa mwezi.
Mm.
Watu wakawa na kila siku wananikuta.
Mm.
Wakasema tunakutoa kanisani, utakuwa unakuja tu lakini wewe unalala, tunakuwa unafua huko huko.
Eh.
Wakanichukua wale wamama wakubwa tu wazima.
Sawa.
Yaani wanaweza kunizaa mimi na wengine zaidi. Yaani mimi, yani ni wabibi tu tuseme.
Sawa.
Wa kanisani hapo.
Mm.
Waliponichukua sasa nikaendelea na maombi.
Mm.
Nikawa naonyeshwa vitu sasa, nikaona sasa yule mama anakuja sasa amekuwa kama mchawi.
Ndio.
Na nikaona na kuna kikundi kinaingia, nikawa na macho ya kuona nipofunga tu pale.
Sawa.
Ninapowaelezea wale wakajua litukio, wakasema huyu mama sio wa kawaida.
Yule mama wa pale.
Yule mama mchungaji tena
Sawa. Eh.
ni mchawi, wakasema hivyo.
Sawa.
Sasa nikasema kama sasa mama mchungaji ni wachawi, sasa itakuwaje sasa?
Mm. Aha.
Itakuwaje sasa hili issue?
Ndio.
Nikawa sasa ninakaa tu hapo, ninakaa hapo.
Mm.
Sasa nimekaa sasa muda.
Ndio.
Nikaona sasa hapa sasa nitatoka sasa, nitatokaje sasa kwenye msaada?
Mm.
Kuna rafiki yangu wakati niko ndani ya ile kanisa la Arusha lile, akanipigia simu, niko kwenye wale wamama wale wawili walionihifadhi.
Sawa. Mm.
Wakati nimefunga mwezi na bado kuna kitu nafunuliwa na ninawaambia na wanakielewa cha hapo hapo kanisani.
Sawa.
Ikabidi rafiki yangu tulikuwa naye kwenye kanisa la Hebron kule mwanzo, naye aliondoka kwa Hebron, aliachana na mume, alifilisika, alifanya nini?
Sawa. Sawa.
Akasema nimempata nabii mwingine huko hapa Arusha mwingine tena, njoo tukamuone.
Ndio. Mhm.
Sasa nikabidi nipande tu nauli kwa sababu niko hapa hapa Arusha, tukaenda kukutana tumkute yule nabii.
Sawa.
Nilipomkuta yule nabii akawa ananiangalia sana mimi.
Mhm. Ndio.
Aliponiangalia akaniambia kesho mje hapa tuje niwaombee niwafanyie counseling.
Sawa.
Mimi ni mtoto wa Moses Kulola. Na yeye akasema ni mtoto wa Moses Kulola.
Sawa.
Ikawa inafanana fanana na Hebron.
Eh.
Sasa nikasema sawa, kesho. Tukasambaa, ilikuwa jioni.
Sawa.
Nilipokuja usiku kwa wale wamama wawili wa Arusha walionihifadhi nyumbani kwao, wananipikia, wananifulia, ninaomba pale. Usiku nikatokewa na ndoto, kuna gari la yule nabii limenifuata.
Huyu mpya au yule mliotoka?
Huyu mpya ambaye niliyetoka sasa hivi.
Ambaye kesho unakwenda.
Ehe.
Sawa.
Alikuwa na gari jeusi.
Sawa.
Na alitubeba akatusindikiza ile gari.
Sawa.
Nikaona hiyo gari imekuja mpaka hawa mama. Linaye yule nabii.
Yeah.
Likaja kunibeba mimi. Sasa alipokuja kunibeba, nilipoingizwa kwenye gari hivi mguu, kwenye ndoto hapo sasa. Nikamkuta yupo nabii kwenye gari tena nikamkuta.
Ehe.
Nilipomjua kumbe ni wale wale, nikang'ang'ana sasa nisiingie kwenye gari. Tukaanza kupigana, pigana, kupigana, niwapiga mpaka aliniacha.
Ehe.
Sawa? Ikaisha hiyo ndoto, nimewapiga nisikuingia kwenye gari.
Sawa.
Hapana. Walifanikiwa kuniingiza maana walikuwa na wengi wengi Kwenye ndoto hiyo.
Kwenye ndoto hiyo?
Waliponiingiza, nikaenda kwenye breki, nikakanyaga breki. Tukapigana mpaka niliwacharaza wote, gari waliacha hapo, walitoka yani wanaanguka anguka tu.
Sawa.
Nikaamuka sikwenda kwenye hiyo maombi tena. Nikawapigia kwamba wewe mtumishi ni wale wale, hawakunielewa.
Sawa.
Nikakata mawasiliano.
Wewe ukwenda?
Sikwenda pale.
Sawa.
Nikaishia tu kwenda sawa, lakini nikaona ni wale wale.
Ndio.
Nikakaa tu kwa huyu nabii ambao kwa ule mchungaji ambaye nilikuwa nimefikia sasa.
Sawa.
Nilipomaliza, kabla sijamaliza mwezi, mwanamke yangu sasa ambaye alikuja kupitia dirishani, yuko nyumbani, yuko huko nyumbani huko nimemwacha.
Sawa.
Akawa ananisumbua sana simu. Njoo nyumbani, njoo nyumbani. Sawa. Akinipigia simu leo, usiku lazima niote nimelala na wanawake wachawi wakubwa wakubwa hapa kijijini ambao ninawajua kimwili.
Akikupigia?
Kwa mfano si niko Arusha. Maana simu nilikuwa naizima kwenye maombi. Ikiwasha tu ananipigia. Nikiongea naye usiku naota nimelala na wanawake hata 8.
Usiku mmoja?
Kwenye ndoto wamenisubiria tena, nimerudi nyumbani, wanasubiriana tena, ni wachawi kabisa ambao ninawajua hapa. Wengine wameshaandikiwa barua, wengine wamekosa kosa panga.
Sawa.
Naona nashirikiana tendo la ndoa. Sasa nikawa siwashi simu.
Sawa.
Nikakaa mpaka nikakaribia kumaliza ule mwezi. Nilipowasha tu tena akapiga simu, yani amekazirika. Nikajua kwamba sina mke.
Sawa.
Na hata yeye nikajua si mke huyu. Kwa sababu gani? Kuna vitu tena niliviona kwake yule mwanamke ambaye alipitia dirishani.
Uliona nini?
Niliona ameshaolewa na jini. Sawa? Tena niliona yani kama yeye ni nyoka.
Ndio.
Kwa sababu gani? Nilipokuwa kwenye mfungo pale Arusha, kuna vitu nilionyeshwa yeye ameungana na wachawi. Yaani yeye kabisa nikaona yeye ni kiongozi anawatangulia.
Sawa.
Na mama yake nikamwona yupo pale pale. Wako uchi wamezunguka kwangu wote.
Ndio.
Sasa nilikuwa Arusha nikawa naogopa, nikawa najua kwamba mke wangu yawezekana na yeye kuna vitu ameshaingizwa kule.
Ndio.
Nikaja na wazo hili mtumishi. Nikifika huku siwezi kuingia tena kwenye mahusiano na mwanamke. Labda kama mbinguni sasa nitaenda hivi hivi, nimechoka sasa kuoa.
Sawa.
Sitaki, maana watumishi tumekosa duniani. Nilitafuta watumishi wengi sana nilienda.
Sawa.
Niliporudi kwa Arusha hiyo safari, na ndoto hizo zinanifuatilia, nikamtafuta mtumishi tena mwingine Dar es Salaam.
Sawa.
Anaitwa Nabii Justin. Ni kijana tu mdogo.
Sawa.
Yuko alipo Arusha. Pigia simu nikamweleza shida zinazonisumbua.
Yeah.
Akaniambia tuma sadaka, nitakuombea. Hiyo shida wewe umeshaoa jini ndio linakusumbua.
Sawa.
Limeenda kwenye ukoo wako likatoa mahari, toa sadaka. Nilipotoa sadaka hakupokea simu yangu tena mpaka leo.
Walisema tu toa fedha sadaka.
Toa fedha nitakuombea muda fulani.
Sawa.
Mpaka leo hakuomba.
Yeah.
Hakuliombea hilo jini wala sala ya toba kuniombea. Nikaachana naye. Sasa niliporudi huku nikaamua mimi mwenyewe kufanyaje?
Yeah.
Baada ya kutoka sasa kwa wale watumishi hao
Sawa.
kumtafuta Mungu kwanza mimi kama mimi. Nikafunga siku 3. Sawa? Nilipofunga zile siku 3, siku ya pili huyu mwanamke sasa niko naye sasa huku.
Ndio. Sawa.
Sawa? Ndio sasa ikabidi aondoke yule mwanamke, yule ambaye aliingilia kwenye wapi?
Dirishani.
Kwenye dirishani.
Sawa.
Alipotoka yule mwanamke, nikakaa nikaoa tena. Yule binti sasa ndo niliyemleta yeye, na yeye akaenda kwa waganga.
Sawa.
Ikabidi sasa nikasema hamna pumziko lolote, ni shida kwa shida.
Sawa.
Nitafute Mungu kwa mimi kama mimi.
Sawa.
Nikaanza sasa kufunga tena siku 3. Unapomaliza 3 nafunga tena 3. Nilifunga kama sikosei kukumbuka kama wiki 4.
Sawa.
Kila wiki nakula siku 4.
Sawa.
3 nafunga kavu.
Ndio.
Sasa nilipokuwa nimefunga zile siku, Mtumishi wa Mungu.
Sawa.
Nikajikuta nimesikia sauti, si kwamba kabla sijasikia sauti. Nikatafutwa na mwalimu mmoja.
Mwalimu?
Mwalimu akanitafuta. Ambao huwa wananiona nahubiri mitaa kwa mtaa. Yuko tu huko maeneo yetu karibu, ananiona nahubiriaga.
Sawa.
Akaniita. Akaniita kwa sababu si kanisa lilikuwa limeisha kabisa. Baada ya kutoka ile mwanamke aliingilia dirishani, walisha kabisa hata mmoja.
Sawa.
Nilipoanza tu kufunga pale nikafikisha wanafunzi tena, nikafikisha kanisa watu 30 tena.
Sawa.
Maana nilianza kwenda sasa kwenye mitaa, naleta watu, naleta watu.
Nahubiri mtaani.
Ehe.
Sawa.
Hata siku ile mwalimu wewe aliponiona akaniita, akaniambia, mtumishi wa Mungu. Wewe ni mtumishi wa Mungu na unatufundisha hapa, tunakusikiliza unapohubiri hapa katika senta yetu. Kuna vitu tunavielewa kupitia wewe. Lakini shida yako umeoa mwanamke. Sawa? Huyu mwanamke inaweza kukuwekea sio picha nzuri kwa watu. Watu wanaweza sikuamini sana.
Sawa.
Ungetulia kwanza uombe Mungu vizuri juu ya mwanamke huyu jinsi alivyotoka. Umewahi sana kumuoa yule binti.
Sawa.
Aliniombea maneno, aliniuma.
Ndio.
Sikula siku hiyo, nilifunga. Yaani aliposema tu hivyo nikafunga moja kwa moja.
Sawa.
Usiku sasa kanitokea tena Yesu mwenyewe kabisa. Kwenye ndoto. Ananiambia funga siku 7.
Sawa.
Usile chochote. Siku ya 8 nitakwambia kitu.
Sawa.
Nikampigia yule mwalimu. Mwalimu, nimeota ndoto hivi na hivi. Na wewe nisaidie tu kuomba. Nikaingia siku 7.
Sawa.
Siku ya 6 mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Ndo nikajiona nimepoteza hata nguvu ya kutembea sasa.
Sawa.
Kwa sababu yani natembea, yani nataka kuanguka.
Ndio.
Ukilala hamna usingizi hauji. Kutembea nashindwa.
Sawa.
Siku ya 6 imebaki siku hii Moja.
moja.
Tena ni saa 11 usiku, yani karibia kumekucha.
Sawa.
Nikajisikia sasa ka usingizi kaja kwa mbali. Kalipokuja kale ka usingizi. Nikaona watu malaika wameshuka kanisani kwangu. Nikaonyeshwa kwenye kanisa langu pale juu kwenye paa. Kuna mtoto yuko uchi, ameshakufa zamani, ameshaanikwa. Nikaona wanamtoa malaika kabisa na wanamtoa yeye.
Sawa.
Nilipofikisha siku ya 6.
Kanisa hili.
Kanisa hili hili.
Sawa.
Akatolewa. Nikaona na kinyesi wameshajisaidia. Kule madhabahuni kule mbele.
Sawa.
Nikaona vinatolewa kabisa kwa macho hivi nilipofumba tu macho. Nikaona mimi kuna dawa zimewekwa kwenye kichwa changu hapa.
Sawa.
Na msumari ukapigiliwa msumari hapa. Dawa zikawa natembea nazo kwenye kichwa, nikaona zimenyofolewa kabisa hivi. Toka msumari na dawa.
Sawa.
Humu pembeni yangu kwenye ufahamu humu. Nikaona kuna misumari miwili ikatolewa. Huu kwenye mkuki nilikwambia kwamba siku moja nilichoma mkuki nilipokuwa na yule binti ambaye alikuja kwenye dirisha. Nikaona ule mkuki kabisa umetolewa kabisa hivi na chomolewa na wenyewe. Yani hapo sasa nilishangaa. Nikaamka.
Ndio.
Nikaimalizia hiyo siku ya 7. Niko mwepesi.
Sawa.
Nilipoimaliza siku hiyo, nikafungua niko mwepesi.
Sawa.
Maana nilikuwa nimenenepa sana. Nilikuwa kwenye kilo 90 huko.
Sawa.
Nikashuka mpaka kwenye 70 kilo.
Ndio, ndio.
Nikazimaliza siku 7 sasa niko vizuri. Nilipomaliza zile siku nikaanza kula.
Ndio.
Niko vizuri.
Sawa.
Sikia raha sana. Niko naye huyu binti ambaye sasa ambaye nienda kwa waganga sasa. Sasa nikajikuta yule binti. Kwa sababu sina msaada, sina baba wa kiroho. Wale wengine yule manabii ambaye alinifukuzia watu, ambaye alisema kwamba kama sio mimi tusubiri kama utabaki na washirika hapo. Nikatoka huko nikajikuta tena niko na yule binti. Nilipomaliza ule mfungo, au kabla ya mfungo kwanza nimtafuta tena mama mmoja huko Kigoma.
Ndio. Sawa.
Kwa sababu mambo matukio ni mengi. Nafika sehemu nasahau kabisa.
Sawa.
Nilimtafuta tena mama mwingine huko Kigoma.
Sawa.
Ni mtumishi, ni nabii.
Ndio.
Kabla ya kufunga zile siku 7 kwanza.
Sawa sawa.
Nilipompigia simu akaniambia ngoja nikuombee kesho nakupa majibu.
Sawa.
Ikaipita ile siku hakuniombea wala kuona chochote. Ila nilipompigia tu akawa anaonyeshwa hapo hapo.
Sawa.
Akaona kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Akasema ninaona kuna bomba lilikuwa linapitisha mambo mazuri, ila kwa sasa limeshaziba.
Sawa.
Tena lina matope, tena yananuka. Yameziba, hamna kabisa maji hayapiti. Akaniambia tafsiri yake.
Wewe ulikuwa na mambo ya Mungu mazuri sana kipindi cha nyuma.
Sawa.
Sasa hivi umeshachafuka sana, mtafute Mungu tena kwa rehema.
Sawa.
Hata yule mwanamke uliye naye sasa hivi sio mke wako.
Sawa.
Na kweli huyo binti ilikuwa nilipoanza tu kufunga funga zile siku. Kwanza siku moja tu nilipofunga siku tatu, siku ya pili akanikazirisha mpaka nikampika kofi, nikaisha na mfungo. Akafanya vituko mpaka bidi nimpige kofi, nikasahau hata nimefunga. Ikabidi nifungue.
Sawa.
Iliniuma sana.
Sawa.
Nikafunga tena siku nyingine, akasababisha tena tukio lingine. Ikabidi nimrudishe kwanza nyumbani.
Sawa. Aha.
Nilipomrudisha tu, alipopanda gari, kajisikia furaha.
Sawa.
Yule nabii mwanamke sasa nikawa na mahusiano naye, nikawa nampigia. Nikamwambia sasa hivi niendelee nifanyaje? Sasa mtafute Mungu.
Sawa.
Mwache hata yule mwanamke sio wa kwako, Mungu ananishuhudia.
Sawa.
Sio wako kabisa huyo. Nikafunga sasa siku tatu tatu hizo, ndio imekuja kutokea sasa kufunga sasa siku 7 kwa yule mama wa Kigoma, ndo alinipa msukumo huyo. Basi nilipotoka pale nikawa nawasiliana na mama ambaye ni nabii yupo pale Kigoma. Yule mama akaonyeshwa kama vile kwamba kuna vitu vilikuwa vinapita kwangu vizuri na vimeshaharibika.
Sawa.
Kuna bomba la maji lilikuwa linapitisha maji mazuri kipindi cha nyuma, sasa hivi kuna matope, kuna kitakataka limeziba kabisa.
Sawa.
Akaniambia maana yake kuna vitu vya kimungu vilikuwa vinapitishwa ndani yangu, lakini sasa nimeshachafuka, nimtafute Mungu kwa maombi, niombe rehema. Ndivyo alivyoniambia yule mama.
Sawa.
Nilipotoka kwa yule mama niliomba na nikaendelea kuomba rehema. Nilipomaliza kuomba rehema kwa hizo siku 3, nikawa naona furaha inazidi kuongezeka.
Sawa.
Baadaye tena nikamaliza zile siku, nikamtafuta yule mama tena. Yule mama sikumpata katika simu, hakupokea. Akawa anatumika tu, kwa sababu nitaka nimuulize tena labda kwa hatua hii ambayo niko nayo kuna vitu gani tena niendeleze.
Sawa. Sawa.
Basi nikaona tu niendelee kufunga tena zile siku 3 kavu kila wiki. Kajiwekea tu kama masharti kuomba rehema kila wiki siku 3.
Sawa.
Sasa nilipoendelea kule mbele na ndo nikatoka sasa pale, ikabidi sasa ule mwanamke tena ambaye nilikuwa nimeshamuoa, ikabidi sasa nikaambiwa niachane naye kabisa,
Yule mwenye nini ile chale.
yule mwenye chale.
Sawa.
Sasa nilipoambiwa kuachana naye sasa sikukubali.
Nani alikwambia uachane naye?
Mungu mwenyewe kabisa, mimi mwenyewe nilipewa ndoto, nilimuona yule mwanamke yani mle ndani, ilikuwa ni mchana tu, nikataka tu kama kufumba macho pale ndani.
Ulipewa maono. Sawa.
Nikamuona yani amegeuka. Kuna mchawi ambaye namjua mimi, alishawahi kukamatwa humu.
Sawa.
Sasa ninamjua, nikamwona sasa yule mke wangu anabadilika, anakuwa yule nani? Yule mchawi.
Sawa.
Sawa, hapo sikuamini vizuri, nikasema labda sasa wachawi wameshanifunga na manabii kule nilipopita, ili niendelee tu kuhangaika kwa ajili ya swala hili la mwanamke.
Sawa.
Sikulizika na ile ndoto kwa sababu na hayo maono, kwa sababu hakuna aliyenishauri au kunifafanulia zaidi ya mimi mwenyewe.
Sawa.
Nikamfuata tena yule binti, maana alikuwa sasa tayari amesharudi nyumbani. Aliporudi tu siku hiyo nilimfikisha kama kwenye saa 7 saa 8 hapa.
Yeah.
Nilipomfikisha tu nikakaa, nikafitiwa kama usingizi. Nikaona kwenye maono, maana alifika akaanza kupika.
Sawa.
Alipoanza kupika tu yule mama, nikaona kwenye chakula anaweka dawa. Nikakurupuka, nilipomwangalia nikamfuata anapopika. Nikakuta hakuna haweki hata dawa.
Ehe.
Sasa hiyo ikaendelea kunichanganya. Ikaendelea kunichanganya kwa sababu nilidhani labda kweli anaweka kabisa. Lakini sikubahatika kumuona anaweka. Nikaona tu anapika vizuri, hamna hata dawa niliyoona.
Kwa hiyo ndoto umeonyesha kwenye ndoto kwamba anaweka dawa, lakini wewe ulivyoamka ukaangalia kimwili, mbona haweki?
Ehe. Hamna hamna kabisa, anapika tu vizuri tena, hamna kwanza hata dawa tu hamna sehemu ya kuiweka.
Sawa.
Lakini nikafumba macho tena, maana nilikuwa mchana, yani anapika hapo yeye na mimi niko hapa nimelala.
Eh.
Kwa sababu ile jiko ni gesi ambayo tunapigia tu chumbani.
Sawa.
Sasa nikarudi tena.
Eh.
Niliporudi tena ikarudia tena ile hali.
Mhm.
Nikaona tena anaweka zile dawa.
Mm.
Sasa hapo usingizi ukakata kabisa.
Mhm.
Nikabidi nimwache niende kanisani.
Mm. Sawa.
Nilipoenda kanisani kwenda kuuliza vizuri kwa Mungu.
Mm.
Nilipofika kanisani nilikuwa na mtindo, nikifika kanisani naomba rehema, ninajinyosha hivi ni kama ninatambaa.
Sawa.
Ninapotambaa hivi ninanyoka kabisa hivi. Nilipofanya tu hivi nikafumba macho. Nikaona moto wa jehanamu unakuja mpaka kwenye macho, nikataka kukimbia kwenye madhabahu. Nikarudia tena. Ukaja leo tena kwa nguvu zaidi. Ulipokuja kwa nguvu zaidi nikazidi kuogopa zaidi.
Sawa.
Kwenye nafsi ikawa nashuhudia kama huyu mwanamke ukiendelea kukaa naye utaenda kwenye moto.
Sawa.
Nikazidi kuomba rehema pale, niko peke yangu, yule mama tena wa Kigoma anipokei. Sina mawasiliano na mtu yote, wale watumishi wengine tumeshaachana.
Sawa.
Kuna anayenisaidia. Niko peke yangu na yule tu binti na mimi mwenyewe, na kanisa limeshaisha hivyo.
Sawa.
Sasa hiyo siku nikajikuta nimerudia tena mara ya tatu.
Sawa.
Nihakikishe vizuri. Nikaomba rehema kwa ajili yake alipochanja zile chale. Nikamsihi Mungu, Mungu una nguvu, unaweza kubadilisha, badilishe huyu mwanamke awe tu chombo kizuri.
Sawa.
Hitaji nikutumikia na mimi sasa kwa utulivu Mungu. Nimechoka kuhangaika, nimechoka kuachana na wanawake.
Sawa.
Nisaidie na mimi sasa pale nilipofika. Sasa hivi sina hata pesa ya kutoa tena mahali kwa mwanamke.
Sawa.
Nikamsihi Mungu kwa kumueleza kama naongea na mtu. Niliporudia tena sasa ule moto sasa leo kaja kabisa kwa nguvu mpaka kabisa yani nikatoka kabisa, sikuendelea na maombi, sikuendelea na maswali.
Kwa moto ukazidi kuja.
Ukaja leo zaidi kabisa ile mara tatu sasa. Yani kama unasema kama nipo sasa, niko ndani ya moto sasa mimi mwenyewe.
Sawa.
Nikatoka nje. Ikabidi nimtafute yule mwalimu. Yule mwalimu tena nishauri. Sasa yule mwalimu aliyenishauriaga mara ya kwanza kwamba ndugu yangu naoa sana, watu nitawachanganya. Wewe ni mtumishi mzuri unahubiri hapa tunaelewa.
Sawa.
Lakini sasa unapooa hivi unawazidi kuwachanganya watu, sasa uko upande gani?
Sawa.
Kaa utulie vizuri.
Sawa.
Sasa nikamfuata yule mwalimu. Sasa huyu mwanamke ambaye niko naye sasa kuna hiki na hiki kinanitokea. Alafu usiku tunapolala tendo la ndoa ni wakulazimisha sana, tangia chanjo tu zile chale.
Mwanamke
Yaani hataki hata muongee.
hataki tendo la ndoa.
Hataki tendo la ndoa kulazimisha.
Sawa.
Siku zingine anaingia kwenye siku zake. Yaani inapomaliza inaendelea. Ina maana kila mwezi inaendelea tu hiyo hali.
Inakaa muda mrefu.
Inakaa muda mrefu inaisha, inaendelea tena.
Sawa.
Ina maana sasa inakuwa sasa sio. Alafu yeye ukimsogelea anakuwa anapiga miayo sana.
Sawa.
Nikitoka mimi ndo anarudi sasa hali yake. Nikija tu mimi hali yake kawa mbaya.
Aha.
Sasa nikawa sasa ninaendelea katika yale maombi. Sasa nikashangaa siku moja nikamwambia sasa Mungu, kama hivi ninaona moto, sasa mke wangu halisi ni nani? Au mimi sasa haitakiwi kabisa kuoa, au nirudi kwa mwanamke yule wa kwanza ambaye nimeshaachana naye muda mrefu miaka ya nyuma wakati sijaokoka, kama alivyosema Aston.
Ah.
Kwa sababu Aston alisema ule mwanamke ukioa huwezi kuachana naye.
Sawa.
Sasa mimi alishaolewa akazaa, na nikasema labda nimrudie ule, labda niachane kabisa mambo haya. Mungu niambie. Nikalala siku hiyo, nikajitenga na mwanamke, nikabidi nilale peke yangu. Nilipolala tu hivi, nilipofumba tu macho, sijalala kulala, nikaona nyumbani mwanga.
Sawa.
Mwanga, nikaonyeshwa binti fulani. Sasa wakaja mabinti wawili, familia moja. Sasa wale binti sikuwa na mpango kabisa, hata kuwaza tu.
Sawa.
Nikasema hapana, hapana. Hapa sasa nazidi kupotea tu sasa. Sasa ikabidi sasa niendelee tu hali hiyo ya kuhangaika, nikabidi niache kulala na mwanamke yule.
Sawa.
Kwa ule moto nimeogopa. Binti nikawa niko naye, lakini yeye analala sehemu nyingine, mimi nalala sehemu nyingine.
Ndio.
Na hapo nikakaa mpaka siku zikawa nyingi. Ilipokuwa siku nyingi, ikabidi tena niambiwe kwamba ingia sasa kwenye maombi tena. Unapoingia kwenye maombi kuna kitu nitakwambia. Sasa nikawa mtu wa kufunga, unafungua, unafunga, unafungua. Ndo nilipofunga sasa, nikamaliza ule mfungo, nikaona kama sikuona kitu chochote.
Sawa.
Kafika sehemu nikaona sasa nitaka kuchoka hata kufunga sasa, maana zile ndoto zinakuja, maono yanakuja, lakini nashindwa kuyatafasiri vizuri.
Sawa.
Yule mwalimu nikamtafuta tena. Teacher akasema kwamba mwambie Mungu akuinulie mtu atakaye kusaidia katika huduma hii.
Sawa.
Mwambie akutafutie baba wa kiroho ambaye atafaa kwa kazi yako.
Sawa. Sawa.
Nikafunga siku tatu tena.
Sawa.
Nikawa namuomba Mungu aniinulie mtumishi wa Mungu.
Siku moja sasa nikiwa katika mfungo, niko kwenye maombi, nimefunga siku 7 tena kavu.
Ah. Sawa.
Nimefikiria tu ile ya pili, nikaona mtumishi wa Mungu kwenye mtandao anatangaza kuna msemi na yuko Mbeya anaitwa
Sawa.
Sasa nikavutiwa naye anavyokuwa anasema, labda nikasema labda ni huyu.
Sawa.
Nikaona sasa kwa sababu nilikuwa nimekurupuka nahitaji mtu, kwa sababu nikavutiwa naye, maana ni yule teacher aliniambia ombea Mungu akupe mtumishi ambaye atasimama kukusaidia katika haya maswala.
Wewe ulimuona tu mtandaoni.
Mtandaoni tu, hata kwenye sio tu kwenye ndoto.
Ah, sawa.
Lakini tu nikasema labda ni huyu. Kakosa hata utulivu sasa wa kuhakikisha kwa Mungu. Nikajua labda ni huyu. Nikampigia simu, namba zake zilikuwa hapo hapo. Akanipokea. Akasema karibu, njoo tena, umefika vizuri sana. Njoo tu siku fulani Jumatano tutakuwa na mkutano.
Ndio.
Hapo nilipompigia kwa Jumatatu. Nilikuwa nimefunga siku 7, nikaziahirisha, nikazikatisha.
Ukairisha mfungo.
Nikaahirisha mfungo.
Kwa ajili ya kumwahi mtumishi.
Sasa ni wahi huko. Sasa nitasafirije na nimefunga siku 7 hizi, nitaanguka tu njiani.
Sawa.
Kwa sababu nilikuwa nafunga hapo kifikisha siku 4. Hata kutembea ilikuwa shida. Kulala hamna, kila kitu hamna, yani labda usome tu neno.
Sawa.
Sasa nikakatisha, nikafungua. Nikajiandaa siku yake, kesho yake nikaenda Mbeya.
Sawa.
Nilipofika Mbeya, nikafika kwa yule mtumishi, nikashuka Mbeya, nikampigia simu. Akanipokea, akasema kwamba karibu sana, mpe yule boda nimuelekeze. Kwanza kabla hajapokea akawa apokei kabisa.
Apokee simu.
Pokei simu kabisa. Mpaka nikachanganyikiwa. Mara baadaye akapokea, kakata tena simu akazima kabisa aliponijua kwamba ni mimi ambaye tumeongea naye jana.
Sawa.
Hapo sasa nilikasirika sasa. Sasa kama nimekuja mpaka huko afu simu anazima tena.
Alikugundua ni wewe?
Aliponipungundua tu kwamba ni mimi, simu ikakatika kabisa.
Sawa.
Sasa hapo yule jamaa ambaye ni bodaboda akapotea sasa, akaenda na ratiba zingine. Nikakaa tu, baadaye sasa muda akapiga tena. Akasema yeye mwenyewe akasema sasa samahani mtumishi, nilikuwa nimemaliza moto chaji ndo nimeipusi pusi kidogo hapa, mpe sasa.
Yeye mwenyewe. Sawa. Yeah.
Nikampa sasa mwingine sasa, kanipeleka mpaka pale.
Yeah.
Nilipofika pale nikakuta kweli watu wamejaa, mkutano umeshaanza.
Yeah.
Na nikakaa tu hapo, hakutaka tena kuendelea na mimi.
Yeah.
Nikaendelea na mkutano, ukaendelea vizuri sana.
Sawa.
Kakuta watumishi wengi pale, tukalala pale pale. Kwanza kabla sijafika pale kwa nyinyi, nilipokaribia tu kuna vifungu ambavyo nilikuwa nimechomwa mkuki hapa, ambapo niliotaka ndoto kwamba ulichomolewa.
Sawa. Ah.
Niliposogea kwa nyinyi nikaona kama tena umerudi. Ile hali ikawa ikanibana.
Ulivyokaribia.
Yani ile hali maumivu yakarudi kabisa, yamekaza. Tena sasa yamekaza balaa.
Sawa. Ehe.
Usipojikaza unaweza kurudia njiani usifike pale.
Sawa.
Kwa sababu naona kama yale tena maumivu mbona yamerudi?
Ehe. Ambao siku uliona wale malaika wanakutolea.
Waliniondolea kila kitu. Afa sasa mbona nimerudi tena limkuki hili?
Sawa.
Unashindwa kutembea, unashindwa kufanyaje? Umekaa tu hapa. Nilipofika kwa yule mtumishi